Unapokaribia, vinara wa muungano wa Kenya Kwanza waliendelea kunadi sera zao katika kaunti ya Meru. Wakiwa katika maeneo ya Imenti na Tigania, wamemkashifu kinara wa ODM kuwa chanzo cha ongezeko la deni la kitaifa nchini. Joash Onsare na uketo wa taarifa hiyo.
Vigogo wa Kenya Kwanza walipeleka kampeni zao kaunti ya Meru wakizuru maeneo bunge ya Imenti na Tigania.
Ati mnasemaje? Ati mnasemaje?
Wakiwa katika ziara hizo za kunadi sera maeneo hayo, vinara hao wakiongozwa na naibu wa rais William Ruto wamemkashifu kinara wa ODM Raila Odinga kuwa chanzo cha ongezeko la deni nchini kwa trilioni 7.
Na tunamwambia Bwana Kitendawili, you are the wrong diagnosis for our debt. Wakati wa awamu ya kwanza ya serikali ya Jubilee kutoka 2013 mpaka 2017, deni iliongezeka by 2.7 trillion, na kazi ambayo tulifanya inaonekana.
Kama kuna candidate ambaye ni project, ambaye ni kibaraka, hakuna chochote anaweza kufanyia wananchi. Akiingia atakuwa anafurahisha wale waliomuweka.
Hii pesa serikali imekopa ni mingi zaidi. Mheshimiwa Rais, wacha kubebeza wa Kenya na sana sana walikalangu madeni na mzigo ya kulipa hapo baadaye.
The Azimio man has tried to enter every government through the back door. And I want us to speak today from Meru, kutoka Thimangiri, tuseme vile Uhuru Kenyatta anaenda nyumbani, hata Raila Odinga aenda.
Viongozi hao wamewataka wabunge kutupilia mbali ombi la Wizara ya Fedha ya kutaka kuongeza kiwango cha deni hadi trilioni 12, wakisema mzigo huo utamwangukia Mkenya wa kawaida.
The National Assembly and the Senate must avoid any further strangulation of Kenyans with additional debt by refusing any request for approval of a new debt ceiling.
Isitoshe, vinara hao wamepinga madai kuwa Kenya Kwanza haitilii maanani ugatuzi. Mudavadi akisema kuwa wanapendekeza ugatuzi kupewa kipaumbele katika ugavi wa fedha za kaunti.
As Kenya Kwanza, we want to reiterate our commitment to the people first principle. We believe that the people are the rightful masters of both Parliament and the courts. We affirm our resolve to support devolution and the Constitution.
Wakati huo huo, viongozi hao wameahidi wakazi wa Meru kuwa iwapo wataunda serikali ijayo watatengeza soko la miraa.
We must invest in the diplomacy that will give us the market for our miraa farmers.
Joash Onsare, TV47.